Katika jina la Yesu tunakusihi tunapoendelea kutafakari ujumbe wa neno lako, hususan juma hili takatifu na siku hii ya leo, tunaomba neema yako pamoja nasi na umjalie msikilizaji ambaye tuko pamoja naye, e Bwana, aweze kupokea neema yako kwa wingi kupitia neno hili katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu na Yesu anaingia hekaluni, na katika mtiririko leo anafanya usafi kwenye hekalu, anawatimua wale waliokuwa wakifanya biashara. Wao walikuwa wakijipatia fedha kupitia lile hekalu. Biblia inasema akauona mji akaulilia. Na Yesu alikuwa anakwenda Yerusalemu ili akaikamilishe kazi. Alikuwa anajua kabisa kitakachompata. Biblia inasema kwenye injili zingine akakaza uso. Yesu anajua atakaofanyiwa kule, lakini anajikaza, anakaza uso. Kwa nini? Ni Mungu, lakini amevaa mwili wa mwanadamu. Bwana asifiwe, ambao unasikia vibaya kwenda kufanyiwa kitu ambacho kwa kweli hakizoeleki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akakaza uso tu akaenda. Kuna mahala kwenye maisha unajikaza tu kwenda, sio kwamba unapenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahala, kuna watu kwenda kuwatembelea ni unakaza tu uso, sio kwamba unapenda, lakini kuna mambo tu ili yaende lazima ukaze uso uende ili mambo yale yaweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akijua anaenda kutimiza ratiba, akakaza uso akaenda Yerusalemu, na alipofika akauona mji akaulilia. Sasa anashuka kwenye ule mlima, anashuka kwenye ile mteremko, anauona mji na ambapo watu wako bize na mambo yao, hawatambui kwamba mfalme wao amefika, hawana habari, wako bize. Bwana asifiwe. Wako bize wakisubiri mtu wasiyemjua, kumbe sasa ameingia wasiyemtambua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu sasa anautizama ule mji, anausikitikia, anaulilia. Kwa nini? Kwa sababu anaona hatari iliyoko mbele ambao wao hawaijui, anaona madhara iliyoko mbele yao ambao wao hawayajui, na Biblia inasema akaulilia. Kwa hiyo akaulilia kwa sababu anajua kitakachofuata baadaye ni kitu gani. Akaulilia, anaona kabisa hatari iliyoko mbele yao ni ipi, akaulilia mji wa Yerusalemu. Yesu alifanikiwa sana Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifanikiwa sana katika huduma yake Galilaya. Yerusalemu hakuwa na watu wengi waliomtambua, lakini Galilaya alifanikiwa sana. Bwana asifiwe. Na kila mtu kwenye maisha ana Galilaya yake. Haleluya. Na kila mtu kwenye maisha pia ana Yerusalemu yake ambao hawakubali. Wakati fulani uangalie kama Galilaya una soko, nenda Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Kafanyie mambo yako Galilaya, mahala ambapo watu wanakuelewa. Kwa hiyo kuna nyakati, ndugu zangu, za kujiliwa. Kuna nyakati za kutembelewa na Mungu. Mungu amekuja sasa, anawatembelea Wayahudi hawa, lakini hawana habari kwa sababu wanayemtarajia siye yule aliyefika, walifikiri tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukatembelewa na Mungu kwa namna tofauti tofauti na tusijue, tukafikiri kuna ratiba nyingine itakuja, kumbe ikawa ndio ya mwisho. Bwana asifiwe. Kila mtu ana nyakati zake za kujiliwa. Biblia inaposema nyakati za kujiliwa ni nyakati zile ambazo Mungu anakutembelea ili aweze kuletea hitaji lako. Na Mungu anapokutembelea anaweza akatuma watu. Anaweza akatuma watu. Anaweza akatuma watu tofauti tofauti, yamkini waje wakupe hata elimu. Waje wakusomeshe, wakuelekeze namna ya kutoka kwenye hali ulionayo. Anaweza akatuma wahubiri, anaweza kuwa wainjilisti, anaweza kuwa watu wa kawaida kabisa, wakaja wakakusaidia ili uweze kutoka kwenye shida ulionayo. Ni nani anayekuja kukusaidia? Mungu anatumaga watu, atumi wanyama, anatuma watu. Anasema yule anaomba sana kupata mtaji, lakini hata nikimpa mtaji hana elimu ya biashara. Hebu nenda kampe uzoefu wa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anatuma watu ili waje kusaidia wa kufungua akili. Maana maombi ni jambo moja, lakini kwenda kutekeleza biashara ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji elimu, unahitaji watu wazoefu, watu wakongwe wa kuongoza njia, la sivyo utajikwaa. Sasa anakuletea watu kama hao wajaribu kusaidia, nao unasema hapana, mimi ninachohitaji sio mafundisho, mimi nahitaji hela. Watu wengi hayo ndio maneno yao. Mimi nikipata mtaji natoboa. Mimi nikipata mtaji natoboa. Unatoboa na nini? Una elimu gani? Una uzoefu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Wenye mitaji wameshakaa chini, wameshafilisika. Sembuse wewe unafikiri walioshindwa wameshindwa kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukawauliza wamefelia wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna nyakati za kujiliwa lazima uzijue. Wakati ambao Mungu ameuandaa aweze kukusaidia lazima uujue. Wakati ambao Mungu ameutengeneza ili aweze kukuvusha kutoka jaribu hilo uende hatua nyingine lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri ujifunze kutafsiri vitu positive. Sio kila kitu kinachokuja kwenye maisha yako ni kibaya. Kuna watu wengine wanaweza kuja kwa nia kabisa kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, na maisha kubadilika ni watu unaokutana nao. Huo ndio ukweli usiopingika. Maisha kudorora ni watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aina gani ya watu utakutana nao wanaweza kufanya ukadrop. Watu utakao kutana nao, watu chanya, watakuinua. Ndio maana nawaambiaga watu, tathmini aina ya watu wanaoongozana nao, wana akili gani? Kwa sababu hata kama akili yako nzuri, ni swala la muda tu, wataiharibu. Unaongozana na watu ambao wana tabia kukopa kila sehemu, watakuambukiza hilo pepo. Mtu anakopa hana hata shida. Utasikia kuna kikundi, twende tu, na mimi twende tukakopa. Hana hata shida na hiyo hela. Ni kama tabia tu imeshamkaa ndani yake ya kufanya hivyo. Sisemi kukopa ni kubaya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini inakuwa ni huluka isiyokuwa na kifani. Yaani akisikia anaenda. Bad company corrupt the mind. Angalia aina ya watu unaoongozana nao. Wanaweza wakaharibu akili yako, ni swala la muda tu. Chuja idadi ya watu. Bora ubaki na watu wachache lakini wenye maana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko ni idadi kubwa ya watu wasiokuwa na maana. Sio kwamba hawafai mbele za Bwana, lakini kwako hawana msaada zaidi ya kukudidimiza. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alikuwa na kundi kubwa, lakini akafika akachagua 12 tu. Na kwenye 12 alienda zaidi akachagua watatu. Bwana Yesu asifiwe. Aliendelea kuchuja siku hadi siku, na angeendelea kuchuja angebaki na mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuangalie aina ya watu. Mungu anapotaka kutuijilia atatuma watu. Mungu alipotaka kuujilia ulimwengu, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanaye wa pekee ili kila mtu anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Alituma mwanaye. Bwana asifiwe. Lazima tujue nyakati za kujiliwa. Ni kweli tumehudhuria Pasaka nyingi. Je, Pasaka hii yamkini ikawa ndo nyakati za kujiliwa kwetu na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kumwamini Mungu, endelea kumwomba Mungu, lakini lazima ujue nyakati za kujiliwa. Maombi tunaomba ni kweli, lakini kuna nyakati ambazo Mungu ameweka kututembelea. Zakaria alikuwa akiomba muda mrefu, lakini malaika alienda akamwambia Zakaria, maombi yako yamesikiwa, ambaye hata yeye mwenyewe hakumbuki aliyaomba mwaka gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati za kujiliwa zipo. Haleluya. Ziko nyakati za kujiliwa. Iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye maisha, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye kazi, kuna nyakati za kujiliwa. Hizo ndio nyakati ambazo Yesu anaongelea hapa. Anasema Yerusalemu umefeli, umeshindwa kujua wakati. Kuna wakati kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati kwa kila jambo. Kuna wakati Mungu anakufungulia mlango wa kupata pesa tu. Yaani ukilala ukiamka simu inayokutafuta ni hela. Mpaka wewe mwenyewe unajiuliza, hivi nimefanya kitu gani jamani mimi? Yaani ukilala missed call ukimpigia nilikuwa nakutafuta kuna dili. Yaani ukikata kona message ni hela, ukiamka ni hela, ukitembea ni hela, ukicheka ni hela. Nyakati za kujiliwa zipo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna nyakati ngumu, kila anayekutafuta ni shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unaogopa kupokea simu. Hizo nyakati nazo zipo. Kwa hiyo Mungu ana majira na nyakati ya kuwajibu watu wake na kuwatembelea. Bwana Yesu asifiwe. Na anapowatembelea wale watu kama hawajitambui, hiyo ndio shida. Kama hujitambui, hapo unapishana na gari la mshahara. Mungu anakutembelea, uko busy na mambo yako. Wakati malaika walipoenda pale Sodoma na Gomora, zile zilikuwa nyakati za kujiliwa kwa Sodoma na Gomora. Mungu anamwambia Ibrahimu, hivi nikufiche kweli ninachoenda kufanya? Hapana. Ngoja nikwambie, nataka nikapige moto ule mji. Naenda kuupiga moto. Kwa sababu nataka nikaone kama dhambi yao imefika kiwango cha kupewa hukumu. Kwa hiyo Mungu anamwambia Abrahamu hiyo siri. Abrahamu anaomba kwa ajili ya ndugu yake yuko pale Lutu pamoja na familia yake. Mungu akamwambia haina shida. Pamoja na kwamba idadi aliyoomba haikutosha, lakini bado Mungu alikumbuka maombi ya Abrahamu. Lakini issue ni kwamba nyakati za kujiliwa, mke wake na Lutu alikuwepo mle ndani. Bwana asifiwe.
Mapambano kweli kweli, inaonekana hata nyumbani hakuwepo, kwa sababu mume ndio anayetengeneza chakula kwa ajili ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Yuko bize mishemishe mitaani huko, lakini bado wakati wa kutoka wamepewa masharti, msiangalie nyuma. Lakini yule mama mawazo ya Sodoma yamemjaa kwenye kichwa, anasema hivi, kweli marafiki zangu watakuwa kweli wanateketea kama hao jamaa wanavyodai? Hebu ngoja niangalie mama nani, kama ukute kweli naye kweli. Alivyokata namna hii, ngoma ikageuka kwa jiwe la chumvi. Haleluya. Nyakati za kujiliwa zina vigezo na masharti. Bwana Yesu asifiwe. Wale walipojiliwa waliambiwa hakuna kuangalia nyuma. Mmepewa neema ya kutoka Sodoma, hakuna kuangalia nyuma. Sio kwamba walikuwa ni wasafi sana, hapana. Maombi, haleluya. Maombi ya Abrahamu yaliwaokoa. Na Abrahamu ni rafiki yake na Mungu. Na kama ni rafiki yake na Mungu, Mungu aliangalia urafiki wake na Abrahamu akaamua kutenda jambo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nyakati za kujiliwa, ndugu zangu, natakiwa ujitambue, ujue huu wakati Mungu amenifungulia mlango na utumiaje. Na kama nimefunguliwa mlango wa kupata pesa, pesa haziwezi kukaa muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona kuna mteremko sana, ujue mbele kuna mlima. Haleluya. Sasa angalia, tunza mzigo wa kutumia mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi wakishakuwa kwenye hiyo atmosphere ya kubarikiwa, wanafikiri ile hali itadumu kwa muda wote. Hapana, haiwezi. Ina season. Sasa hiyo season unaitumiaje? Ndio sasa unaanza kuwaza, zingerudi siku zile, yani ndio ningefanya maendeleo. Akili ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Lakini watu watakaokuja sio lazima wafanane na sifa unazozitaka wewe. Sio lazima waendane na hadhi yako. Haleluya. Sio lazima waendane na elimu yako, hapana. Sio lazima wawe kabila lako, hapana. Mungu anapoamua kutuma mtu aje akutoe kwenye hali moja kwenda hali nyingine, haangalii hizo sifa za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo tunakofeligi, tunapoanza kumjaji mtu kwa nje. Naanza kumwangalia, unamtathmini, unampandisha, unamshusha, leka grade hii unamtoa, grade hii unamtoa, bado unasema ah, huyu hana lolote. Biashara hapo imeshaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu huyo ndio mtu aliyemwandaa ili aje akuvute, ili aje akutoe. Bwana asifiwe. Sio kila mtu atakuja kuwa msaada kwenye maisha yako. Kuna watu Mungu amewaandaa na amewapa huo mzigo na hiyo bidii ya kukusaidia. Ukiwakataa umekwisha. Nyakati za kujiliwa lazima uzijue. Nyakati za kujiliwa, Mungu anatuma watu. Sio lazima wawe kiroho. Sababu sometimes tunafikiri Mungu anatuma watu wa kiroho tu, hakuna. Kwa sababu kuna wakati watu wa kiroho kuna mambo hawajui pia ya kisayansi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kiroho hawajui vitu vyote. Kuna vitu vingine mpaka usomee. Roho Mtakatifu hana haja, yani hana kazi kuja kufundisha mambo ya daktari wakati madaktari wapo. Bwana Yesu asifiwe. Atawatuma wale wenye hiyo fani waje wakusaidie. Bwana asifiwe. Wanaweza kuwa ni watu wengine kabisa, lakini sasa shida ikawa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kuwapa ushirikiano, namna unavyoangalia. Ndio maana Biblia inasema wenye kiburi hushushwa. Jitahidi kuwa humble, kuwa mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu utakuta utapokea baraka zako. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaweza kuja sio watu ambao unaweza ukawafikiria. Ni watu wanaweza kuja wa kawaida sana. Wakati fulani mimi naenda kufanya mkutano eneo fulani hapa hapa mjini. Sasa namna nilivyoenda, watu wale walipata shida, sababu mchungaji ile eneo hakuwepo. Sasa mimi nilipofika pale nikaangalia tu muda nikafika. Sasa nawaona kabisa wanavyohangaika wale viongozi wa kanisa, wanapiga simu nini, wanamuuliza sasa, mbona mhubiri mwenyewe mpaka saizi haonekani, au aisha kuwa tapeli huyo, si nini? Nasema mbona ameniambia ameshafika? Sema hapa hatuoni kabisa sura ya mtu kuhubiri, yani hapa hakuna. Mimi nawasikia wanavyoongea. Bwana asifiwe. Sasa tayari hapo wameshapoteza kii. Bwana asifiwe. Yaani akili yao imeshaenda mbali. Kuna namna wakimwangalia mtu wao wanajua huyu ndio nani mhubiri, na hapo ndipo makosa makubwa tunapoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nikatulia tu, nikatulia. Baadaye mchungaji yule akanipigia, vipi mtumishi? Akasema mimi niko kanisani hapa hapa muda mrefu sana, sema sasa sina appearance. Haleluya, Bwana asifiwe. Nikamwambia sina muonekano, ndio changamoto inayonikabili hapa. Kwa hiyo hiyo ndio shida. Kwa hiyo jitahidi tu kuwaambia viongozi wako wanivumilie kwa huo muonekano hafifu ambao nimekuja nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo katika mazingira yale yule bwana akaambiwa mtumishi ameshafika, yuko hapo chini ya mzambarau, hata kiti hawajanipa. Yani wananicheki tena, mmoja akaniuliza, "Blaza, umewahi mkutano?" Nikamwambia eh. Yaani hivyo na mimi nikaitikia nimewahi kweli. Lakini appearance Hey, is deceiving. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ndio changamoto. Nyakati za kujiliwa, unawadharau watu bila kuwaelewa hata wamebeba nini kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari. Baadaye akauliza, sasa kwani muulize amevaa nguo gani? Hey. Unaona changamoto hizo? Hapo ndipo tunakofeliaga. Hapo. Nikamwambia bwana nani tu mwambie amevaa tu kadeti na kashati. Maana sasa wanataka niende pale nimeniga suti la hatari tena lio oversize. Unajua mhubiri takiwa aonekane yuko kituko kituko. Suruali mpaka looks zimekusanyika huku. Si ndio eh? Ndio mnaonaga wahubiri wawe hivyo. Sijui nani aliwaambiaga, yani huo ni usanii tu, hamna lolote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani hawana hela tu ya kununua mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba wahubiri wanapendeka kuwa vibaya, hela hawana. Haleluya. Lakini kama hela ipo, kwa nini usivae vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uvae vizuri. Hela hamna, kwa hiyo inabidi akatungue koti oversize, suruale oversize. Akienda fundi anakosea. Kwa hiyo muonekano wake utabaki ni wa kituko tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haina maana ule ndio utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni hali ya miundombinu kuwa duni. Na hiyo watu wanafikirigi ndio kiroho, sio kweli. Hakuna, sio kweli. Sio kweli. Kwa hiyo mimi alipokuja pale akasema, "Ah, ndo wewe." Nikamwambia ndo mimi. Bwana asifiwe. Kaambia amina. Yani tumetafuta kweli. Nikasema ni kweli hata mimi naelewa. Na naelewa kwa nini nimetafuta sana, lakini hamna shida. Ila nipo siku 7 nitakuwepo hapa. Niko hapa kwa siku 7. Haya, karibu. Ila mkutano unajua hapa ni mjini, kwa hiyo sasa sielewi ananiambia hivyo kwa sababu gani. Unajua hapa ni mjini. Yaani anajaribu kuonyesha kwamba yani wewe unapwaya sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapwaya, maana yake kama una mitupio mingine rudi. Kajaradie ndio uje hapa kwenye pulpit. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ilipofika saa 11 nikasema muda wa kuhubiri ukifika niambie niko hapa. Nilipofika saa 11 mimi nikapanda jukwani kama nilivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikasema napanda kama nilivyo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameniita kama nilivyo. Kwa hiyo nitafanya hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alijitahidi kumpa mavazi Daudi ili akapigane na Goliati, lakini kila alipojaribu vaa lile shuka lake, si makombeo, si majadada yale ya kivita. Mzee, mbona hii jitu, haya madude mbona mazito? Akaambia vipi sasa bwana, chukua vitu vyako, mimi naenda kama nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kuishi kama ulivyo. Bwana asifiwe. Mungu anakutumia kama ulivyo. Ukianza kutafuta fake appearance, tunakuweka kwenye grupu la wanafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kutafuta muonekano wa kuiga, unaingia kwenye grupu la wanafiki. Na unafiki ni maana yake ni nini? Is to wear a mask. Ndio Waingereza nani Wagiriki walipotoa hilo neno hypocrisy. Unavaa mask alafu unaenda kuperform kwenye theater. Ndio neno lilikotoka. Ndio maana kwenye Biblia ikasema ninyi ni wanafiki, maana yake mmevaa vitu vya kwenye theater, na unapoenda kuperform kwenye theater wewe unawakilisha tu uhalisia fulani, lakini haina maana wewe uko namna ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hiyo ndio shida iliyoko kanisani leo. Mtu anataka avae uhalisia ili aonekane yuko kiroho zaidi kuliko mtu mwingine. Hapana. Bwana asifiwe. Hapana, ishi kama Yesu alivyokuita, jitahidi kukaa kwa namna ulivyo ili Mungu akutumie kwa namna ulivyo, na jina la Bwana hapo litatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nilianza mkutano pale nikahubiri siku 7. Na tangu mwaka 60 ile kanisa limejengwa hapajawahi kuwa na mkutano. Ule ndio ulikuwa mkutano wa kwanza, na watu wengi zaidi ya 200 waliokoka, na watu wengi walimuona Bwana na wengi walifunguliwa. Lakini nilienda jinsi nilivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani baada ya kushuka kwenye lile jukwaa, hata mapokezi yangu yalibadilishwa mpaka kazi ifanyike. Ndio sasa nikatengewa na sehemu sasa na ofisi. Mtumishi napewa sasa na nini? Na ofisi mpaka baada ya kazi.
Shughuli ni ngumu, nikabadilishiwa na pakulala, yani reallocation pale pale, wakasema nani kanseli huko, sasa hivi ni huku. Baada ya kazi. Unaweza kuona hiyo hali ya Watanzania ilivyo. Na hapo ndipo tunapoibiwa na kutapeliwa na watu wenye muonekano fulani. Tunaamini hao ndio wanaweza kutusaidia. Hapo ndipo tulipokwama. Hapo ndo shida. Nyakati za kujiliwa, waangalie watu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine amebeba kitu chako, wala yeye hakimsaidii. Mungu tu amemtuma ili aje akupe taarifa tu. Basi kwamba bwana fulani kuna mchongo mahala. Sasa wewe kwa kuwa ndio hivyo, hupendi kuongea, hupendi kusalimia, uko kulu kulu na mambo yako, hakuna mtu anakulisha, uko kivyako. Basi unabaki kivyako. Na ile taarifa huwezi kuipata. Kubadilika kwa maisha ni taarifa nzuri unazopata, taarifa za soko, za biashara, za nini, ni taarifa ndio zinazobadilisha maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nani atakuletea? Nyakati za kujiliwa, jifunze kuishi na watu. Hata kama hawaeleweki sana, kwani wanakugasi nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ukiwaambia tu jamani, habari za leo, kuna shida gani? Yaani umepungukiwa nani kiasi gani damu? Unatumia energy kiasi gani kumsalimia mtu labda? Bwana Yesu asifiwe. Nyakati za kujiliwa, jirani yako anaweza kuwa chanzo kizuri cha mafanikio. Lakini sasa hivi tumegeuza majirani ndo maadui namba moja, kitu ambacho ni mbaya kuliko tunavyodhani. Jirani yuko at the doorstep pale, jirani yako wewe ndo umeweka naye ligi. Hivi unajua madhara yake? Labda kama mtakufa wote familia nzima, lakini madhara yake ni makubwa, kwa sababu chochote kinachokuja kwako watu wanaweza wakamistake wakaja kwa jirani. Mimi wakati fulani nilikuwa Chamwino nafanya kazi, nilikuwa sijui kama nitakuwa mchungaji. Nilikuwa napenda tu kuhubiri. Yaani nilikuwa napenda tu kuhubiri, lakini nilikuwa sipendi kuwa mchungaji kutokana na hali ya maisha. Nikiangalia watumishi, wanatia huruma, nikaona hii huduma kama si mudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema mimi nitabaki tu yani mhubiri, nikipata muda nitaenda kuhubiri. Haya yalikuwa ni mawazo yangu, lakini Yesu akawa na mawazo mengine. Kwa hiyo nikiwa kanisani pale St. John, mchungaji ambaye lazima nimtaje anaitwa Emmanuel Madinda, akaniangalia. Nilikuwa na kwaya ya watoto wadogo, ninapocheza na watoto na kuimba na watoto. Yule mchungaji akaniangalia akasema, hebu nione baada ya ibada. Nikaenda kumuona, akaniambia, wewe kwa namna ninavyokutizama, ukienda kuongeza elimu utafanya vizuri zaidi. Bwana asifiwe. Hayo ndio ilikuwa maneno yake mafupi. Bwana asifiwe. Nikamwambia, baba, mimi nitaongeza elimu, mimi tena nikajisomeshe Biblia, mimi nisome huko tena na Biblia nikajisomeshe, hiyo hela mimi sina. Haleluya. Akasema mimi nitatengeneza mpango kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndo alioniandikia barua ya kwenda kusoma chuo cha theolojia Msalato. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo akiwa yeye hapa ni sabini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni lazima nimkumbuke sana kwenye maisha yangu, kwa sababu wakati wa kujiliwa kwangu ulipofika alimtumia Emmanuel Madinda, na mpaka kesho kutwa yeye atabaki ndiye aliyeniongoza njia mpaka kufika hapa nilipofika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye maisha kuna watu Mungu anawaandaa, watasema maneno machache lakini yenye nguvu kubwa kwenye maisha yako na yatakayobadilisha maisha yako yote. Ni lazima tujue nyakati za kujiliwa. Tusipozijua tutabaki na hali ile ile isiyokuwa na mabadiliko. Tunapoendelea na Juma Takatifu na Pasaka hii, basi ni vizuri ujitathmini ili uweze kufahamu sasa namna ya kuishi ukiwa na expectation ya kukutana na baraka zako. Baraka zinaletwa na watu. Watu ndio wanaobeba baraka. Watu ndio wenye magari, watu ndio wenye majumba, watu ndio wenye pesa. Vitu hivyo vyote viko kwa watu, lakini lazima Mungu awaguse hao watu akukutanishe nao wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakuambia wakati fulani uwe mvumilivu, kwa sababu mtu aliyebeba vitu vyako hayuko hata hapa Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mbali. Na watu wengine ni wagumu kumsikiliza Roho Mtakatifu mpaka waje wasikie hiyo sauti kwamba hama, nenda Dodoma, sio leo. Bwana asifiwe. Lakini ina maana anatakiwa kuvumilia, lazima atatii tu wakati unapofika.